Changamoto ni nyingi, hususan tunatembea na vyombo vya moto usiku na mchana, kwa hivyo tunakutana na vitu vingi. Ni uvumilivu na mapenzi pekee kwa timu yetu. Kwa mwaka huu tumeumizwa kwa sababu hatujaweza kufikia malengo ya timu, kuchukua ubingwa wa ligi, kuchukua ubingwa wa FA na malengo tuliojiwekea kufika kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hivyo kwa msimu huu umekuwa mbaya kwetu.
Sawa, unakuwa disappointed sana na msimu huu kwenye timu yako ya Simba?
Sana. Kwa sababu angalau kukosa kabisa, kama tungekosa ligi kuu NBC Premier League tungepata kombe la shirikisho la Azam, lakini tumekosa vyote. Kwa hiyo niko disappointed kweli kweli.
Mitandaoni sasa kumekuwa kukizunguka vitu vingi sana, unasikia zile audio za Kassim Dewji, lakini pia na mwenyekiti kwa maana ya Try Again na viongozi kwa jumla, bodi ya ligi pale. Kama shabiki una nini cha kusema baada ya kuona ndani kule kuna fukuta kweli kweli?
Kwanza nasikitika kumuona mtu kama KD Kassim Dewji anatoka mbele ya hadhara kuongea vitu ambavyo inatakiwa aongee shabiki anayejifunza mpira. Ni jambo la kusikitisha kidogo, ikikumbukwe yeye alikuwa mzabuni, alikuwa anatutengenezea jezi na hii kaitoa yeye. Umeona hii jezi hii hapa, hii nembo hii ya juu hii nikiibandua ndani unapata nembo ya zamani. Hii jezi nikibandua nembo hii ya juu hii ndani unaipata nembo ya zamani. Ina maana ni kama jezi alishaiandaa ya nembo nyingine akapiga lebo tu pap, na tumeuziwa bei mbaya 35,000 tumenunua na hatujamhoji na kipindi hicho ikumbukwe ilikuwa inaonekana kama yeye anapewa tenda kindugu. Kwa hivyo kaja CEO Babra, safi sana madam, asikatishwe tamaa na mtu yoyote, big up na watu wote waige mfano kwake. Ametangaza tenda, kajitokeza Mtanzania kijana ambao tunahitaji kumsupport Fred Vunjabei, ametuletea quality, uzi umetulia kweli kweli. Kwa hivyo ndugu yetu yule mimi naona ana kitu chake binafsi, atuache kwa sasa hivi hatutegemei tena kiongozi wa kuturudisha zama za kule ambako Mohamed Dewji aishapambana, ameshaiweka sura ya mpira wa Tanzania sekta nyingine. Si unaona kuna watu wameiga mabadiliko wamefaulu haraka kwa sababu Mo Dewji na wanasimba tushatengeneza njia. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja anaiga Simba anapita kiulaini. Sisi tumenyanyasika kweli kweli kuyapata hayo mabadiliko, tumekumbana na viti vingi kweli kweli. Kwa hiyo mtu kama KD anaongea vitu ambavyo itakiwa ongee mtu anayejifunza mpira, inasikitisha. Nafikiri nimemsikiliza jana kiongozi wa bodi Try Again. Kuna kamati ya mzee Kova, nafikiri wangeshughulika naye tu. Watu kama wale sasa hivi kwenye bodi watu wache kidogo. Watu wache, watupishe. Hii jezi mimi nagaaga jezi zilivyoisha, hii siigai kwa sababu inaniumizaga. Yaani hapa nikikubandulia shehe, ndani kuna nembo ya Simba ya zamani. Kwa hiyo watupishe, Vunja Bei. Wewe jamani, hatari sana, umetuletea vitu vya hatari. Tunakuomba msimu unaokuja toa kitu tena fantastic mpaka mtu mwingine tena atoe povu, maana ili povu kwa sababu kazi nzuri imefanyika.
Sawa, una nini cha kuambia cha mwisho mashabiki wa Simba ambao labda kuna wengine unajua wale mashabiki ambao wanakata tamaa mapema kweli? Unasemaje?
Mimi nawasihi sana wanasimba wenzangu tusikate tamaa. Mpira wa miguu ndivyo ulivyo, una matokeo ya katili. Misimu minne tumefly pamoja, huu msimu mmoja tulioteleza, tusiangaliane sana, tusimame, tu pull up socks, tuangalie msimu unaokuja. Naamini uongozi wa Simba haujawahi kufeli mara mbili. Kwa hivyo naamini mikakati ishaanza mapema. Nimemsikia jana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mr. Try Again amesema tusiwe na shaka, kaongea na mwekezaji wetu, mifedha ipo, watakuja watu, watabadilisha, anasafisha kila sehemu iliyochafuliwa msimu huu. Kwa hivyo wana Simba hawana haja ya kushauti, hawana haja ya kutaharuki. Tuchukulie tu ni kitu cha kawaida kama vilivyo vitu vingine vya kawaida. Tujipange next season tutakuja kufanya kitu cha ajabu, nchi nzima haitoamini, hawatoamini macho yao. Asante. Niongezee kidogo, niliona kuna place moja hivi iliandaliwa kwa kweli kibabe, ilikuwa ya media moja kubwa hivi, lakini niliona pale kulikuwa hakuna nidhamu kwenye place. Kwanza nilikuwa naona kuna upande wa Simba kuna ofisa mtendaji mkuu na ofisa wa habari. Kwa hivyo walienda vizuri kiprotocol, lakini kuna upande ule mwingine wenzetu wale, afisa mtendaji mkuu CEO wao alikaa na mtu kama kigelegele, mpiga kelele. Ina maana afisa habari wa Yanga hakuhusishwa, alikaa kwenye viti vingine. Kwa hiyo adabu ikawa haipo, na yule mpiga makelele akaongea kitu ambacho Aliwakosea hata wale walioandaa ile events kwa kweli. Kwa hivyo mimi ni wasemaji kama yule, hebu sasa hivi wajaribu kujitafakari. Watanzania wengi sasa hivi waelewa sana. Kwa hivyo ukipayuka, si wapayukaji ni sisi huku, wewe ukikaa huko kwenye mamlaka fanya vitu vya kiutendaji vya kimamlaka. Mimi ni msemaji wa Yanga anaeleweka, sio msemaji kwanza, ni mhamasishaji.
Msemaji yupi huyo?
Mimi ningekuwa Hassan Bumbuli yule jamaa kuna siku ningemkata vibao. Kwa sababu kama siku ile kwenye press Bumbuli amewekwa pembeni kwenye viti vya kina Kigelegele. Alafu mtu ambaye yeye sio afisa habari wa Yanga ndio kakaa pale kiherehere mbele. Mimi unafikiri Bumbuli ana roho yule? Mimi ningekuwa nimemkata makofi siku nyingi mbele yenu waandishi wa habari. Kwa sababu pale itakiwa ile nafasi ndiyo ya afisa mtendaji nani.
Ulipata ile kauli yake alisema Mungu isaidie Simba hii.
Unajua pale akishaitaja Simba roho yake inafika mbali, kwa sababu kiukweli kiuhalisia yeye mwenyewe anaipenda Simba. Kule tu kaenda kimauzauza, ndio mambo ya riziki. Kwa hiyo akiitaja Simba kichwani kwake.
Madam mbona alikuwa amwangalie sawa sawa maana.
Madamu ni mtu mmoja ambaye yuko very serious na kila kitu anachokifanya, na ametuonesha imani kubwa wana Simba, kwa sababu kila jambo wanaolifanya linaleta matokeo chanya. Kwa hivyo madamu ule ndo muonekano wake halisi wa kila siku.
Hivi tutegemee kuiona Simba hii kama ilivyokuwa misimu minne baada ya msimu kupita?
Mimi imani hiyo nkuru, na hii ndo tunaomba wanasimba wote wawe wanaiga kama walivyofanya Simba Billions. Wameenda kutoa walichojaliwa kwa watoto yatima, na tunawasihi wanasimba wengine waweze kufanya hivyo. Hii ni toka uwanjani, ni jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kuna watoto kama wale na hao wajihisi wako sehemu pamoja sasa na wanasimba wenyewe.
Bwana.